TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Tulionayo katika Yanga TV wiki hii ni pamoja na safari ya kuelekea Algeria katika mchezo wa mkondo wa pili wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi cha Yanga kimekwea pipa hapo jana kuelekea nchini Algeria kuwavaa USM Algiers katika mchezo wa mkondo wa pili fainali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika, na afisa habari wa klabu hiyo Ali Shaban Kamwe anasema kuwa wamejiandaa vyema, ingawaje hautakuwa mchezo mwepesi kwao, lakini wanaamini watarudi na ubingwa nyumbani.
Maandalizi yamekamilika kwa 100%, naweza kusema hivyo, kitu ambacho wengi hamkukijua. Tayari tulikuwa na advance team yetu ambayo itangulia mapema sana kule Algeria. Immediately baada ya mchezo siku ile usiku, advance team yetu itangulia kwenda kule, na lengo kubwa ilikuwa ni kwenda kuandaa mazingira mazuri ya timu kufikia mazingira mazuri ya training, usafiri. Hizi mechi za fainali ni mechi ngumu ambazo unatakiwa uzicheze kwa akili kubwa. Tushapoteza mchezo wa kwanza, hatuwezi kwenda kinyonge kwenye mchezo wa pili. Niwaambie Watanzania, mashabiki na wanachama Young Africans, hii ngoma bado haijamalizika. Tunakwenda kwenye mechi ya machozi, jasho na damu, na panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu tarehe 4 tutarudi hapa tukiwa washindi, kwa sababu tunakwenda kupambana kana kwamba hakuna mechi nyingine ya kucheza msimu huu.
Wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga Munir Said na Alex Ngai wamewatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo na wamesema huu ni wakati wao wa kwenda kuonyesha ukubwa wa klabu yao katika mashindano hayo.
Mimi ninachoweza kuwaomba ni kila mtu kwa nafasi yake tuweke maombi kwa nafasi yake kila mmoja. Mimi naamini safari tulianza pamoja na tunaenda kuimaliza pamoja tena kwa furaha. Tunaenda kushinda kwa sababu timu yetu tumeiandaa vizuri. Naamini na nafahamu kwamba tulipata matokeo ambayo si rafiki sana kwenye mchezo uliopita, lakini hatujamaliza. Ndio maana kuna mechi ya nyumbani na ugenini. Bado tuna nafasi ya kushinda. Bado tuna nafasi ya kushinda tukienda Algeria. Hiyo inawezekana. Tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara. Tumecheza mechi ngumu ambazo hazikuwa kwenye sehemu ya fainali. Tumeshinda tukiwa Tunisia mechi ya kwanza ya kufuzu kuingia kwenye makundi. Tumeshinda mechi ya Rivers kule kwao, lakini pia tumeshinda South Africa kuqualify kuingia kwenye finali. Inawezekana magoli mawili sio mengi. Tunahitaji magoli mawili au zaidi kuweza kuchukua hili kombe.
Naamini ni kwamba mechi itakuwa ya tofauti kabisa na Dar es Salaam ilivyokuwa, kwa sababu hakuna kingine ambacho wapenzi na wanachama wa klabu hii wanachokihitaji zaidi ya kupata matokeo ya ushindi ambayo yataiwezesha klabu yao kuchukua hili kombe. Kwa hiyo sidhani kwamba labda kunaweza kutokea sijui mchezo labda kusema kujilinda na kufanya nini, haitowezekana kwa sababu tayari tumeshapoteza, tuko nyuma kwa goli moja. Kwa hiyo tutahitaji kucheza kwa nguvu ili tuweze kupata matokeo ambayo yatakayobadilisha kabisa na kutufanya tuwe machampion wa kombe hili.
Technical bench wanaendelea vizuri na maandalizi. Wachezaji wana morali, wana hali ya kupambana kupata matokeo, wanajua ni deni kubwa wanalo baada ya matokeo ya awali. Kwa hiyo mimi niwaahidi tunakwenda kupambana, tunakwenda kushinda mechi na tutakuja kurudi na kombe. Na imani yangu tarehe 4 tutarudi hapa Dar es Salaam, tutatua hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport tukiwa na kombe mkononi inshallah.
Hii ni Young African. Young African ni klabu kubwa, popote pale inafanya kazi, kwa sababu kama umeangalia tumecheza michuano hii tangu tulipotokea mpaka hapa tulipofikia. Tumepata matokeo mengine ugenini na mengine tumepata nyumbani. Kwa hiyo hakuna cha kupoteza. So kilichobaki, wapenzi na wanachama wa klabu hii waendelee kuiombea timu yao. Wale ambao wamebahatika kuwa kwenye safari, basi tukaisupport klabu kwa nguvu, naamini tutapata matokeo na tutarudi kwa shangwe inshallah.
Mjumbe wa kudumu na mwenyekiti wa tawi mama la Kariakoo Dr. Tobias Lingalangala anasema mpira ni dakika 90 na uwezekano wa kupindua meza mbona upo tu.
Mpira ni matokeo. Sisi tumewahi kutoa draw hapa, lakini tukaenda kushinda ugenini. Lakini Yanga kushinda ugenini haitakuwa kitu cha kwanza. Kama wao walivyoweza kushinda hapa, basi wategemee kwamba kule wanakwenda kufungwa tu. Na kwa utaalamu wa mwalimu wetu ambaye mnamuona Profesa Nabi, ameyafanyia marekebisho mapungufu yote. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunawahamasisha wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla waendelee kumsapoti mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, ambaye yuko mbele sana kuisapoti Yanga pamoja na timu nyingine, lakini tunazungumza Yanga kwa sababu ndio timu pekee kwa sasa inashiriki mashindano hayo na imefika fainali. Kwa kweli mama amekuja na bahati zake. Mama amekuja na bahati zake. Kwa hiyo ni haki yake kufanikisha kutimiza malengo yake yanayoambatana na bahati alizokuja nazo. Kwanza kuwepo kwake yeye timu moja kufika fainali ni mama mwenye bahati sana. Sasa kitendo cha kwake kutoa ndege ni kimehamasisha dunia nzima, na hata wao kule wana hofu sana. Na sisi kusema kweli tumejipanga sana tusimwangushe mama. Mama ambaye amekuja na bahati zake chungu nzima. Hayo ndio ninayoweza kuyazungumzia. Tuna uhakika mkubwa wa kwenda kupindua meza.
Mwenyekiti wa chama cha soka Dar es Salaam Lamek Nyambaya ni miongoni mwa waliopo kwenye msafara wa kuelekea Algeria, na hapa anaelezea namna anavyoiamini timu yake na inavyokwenda kufanya vizuri.
Sisi kama DRFA, kama chama cha mpira tunaondoka kwenda Algeria, kwenda na wananchi, kwenda na Yanga. Cha muhimu ni kwenda kurudi na ushindi. Naamini mpira ni dakika 90 na chochote kinawezekana. Kwa hiyo sisi kama viongozi, cha msingi ni tuombeni tu Watanzania wote, tuombeni Yanga, tuombeni wachezaji, tupate matokeo. Na Jumapili hapa tuje na kikombe, mpokee kikombe katika ardhi ya Tanzania. Mimi sina zaidi kuambia mama, mama, mama ni mzalendo, mama ni kiongozi, mama mpenda mpira, mama mpenda soka, na alituahidi kama sera ya CCM, sera inavyosema wanakeza katika mchezo, katika mpira. Na unaona tulipoingia finali, Yanga imeingia finali, akasema tutaondoka na ndege. Ndege ya serikali ambayo inapeleka timu, inapeleka Tanzania mbele. Kwa tunaporudi turudi na ubingwa, tufurahishe mama. Ninapochukua kombe naamini mama atafurahi na tutampelekea kombe mpaka Ikulu Dodoma.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue. I love you Yanga. Mwah.
Wachezaji wa Yanga nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, mshambuliaji Fiston Kalala Mayele sambamba na kocha Nasreddine Nabi nao wametanabaisha namna ambavyo mchezo huo wa fainali ulivyo muhimu kwa timu yao, na hapa wanaeleza ni kwa namna gani wamejipanga kufanya maajabu.
You know, the time is very short before the Algerian game. First, we give morale and all my players after losing Mkapa game. And directly we attack the tactic, the plan, tactical plan for the game of Algeria. I think first I'm very sorry for this result. I think my player no manage very good the pressure. You know, the first final, the big pressure here in Mkapa. And the atmosphere this day is not very good. And You have foul. I think we give this victory because we. But not finish. This is a reality. Not we have 19 minutes. I know it's very difficult, but all my players promise me to giving 200% for last minute. Maybe in last minute for I don't know, for maybe all change in Algeria. It's difficult we play without Khalid Aucho and Mkapa. You know the difference, Khalid in the team play or not play is a big, big difference. It's not only quality, technical quality or tactical quality. This experience, you know, the first time in this game, sometime Yanga don't come down, play quickly, quickly, lose the if Khalid, I know have experience, he's calm, his brother, and but what do you want? This is a reality. I want to look another solution. I'm not happy. I don't have only Khalid don't play in midfield line in Yanga. But I think we lose in Mkapa because not only rain. This is for two team rain. The rain for two team. We don't play because it's a big pressure and some player no manage very good this pressure. You know, only for that. And after you don't have a chance, but it's not acceptable after you score, after you receive after two. This is kill me. This goal is kill me. Yani sincerely, and it's not acceptable. Final, yani 1-1 better like 1-2. You know. Listen to me. In football, all is possible. All is possible. It's possible we win, it's possible we lose. All is possible. You play with a country football, big football country in Algeria. It's not easy. But me, we go with confidence because I know the reality, the squad for my team, my player. If my player play with 100% concentration, all is possible. But his play like Mkapa here, don't have any chance.
Sisi kama wachezaji, mechi ile ya nyumbani ishapita, tumepoteza. Akili yetu yote na focus yetu ni mchezo wa ugenini, na sisi tuweze kupata matokeo uwanja wa ugenini, na imani tumefanya mazoezi vizuri na mpaka sasa hivi mazoezi yetu vizuri, na imani tunapindua meza huko. Kwanza basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mama katupa ndege ya kwenda moja kwa moja. Ni vizuri kweli kama wachezaji, basi uchovu utakuwa mdogo sana. Lakini kwa mashabiki tunaokwenda nao, basi tutakwenda nao, tutaenda kuona mechi huko ambao waliobakia Tanzania, tunaomba tuombe Mwenyezi Mungu kwamba hii ndio timu yao kwenda kupambana, wao kwa huko waliobaki huko tuombee Mungu tuweze kufanikisha lengo lilofuata huko. Sisi kama tuna tumaini kubwa sana, tuna morali mpaka sasa hivi, hajakata tamaa na imani. Ugenini si ndo tunafanya vizuri sana ugenini. Huku tunaweza kufuata pindua meza kupata kurudi na kombe hapa. Kwangu mimi ni furaha kubwa sana. So kwangu mimi, kwa mchezaji yote ni furaha kubwa sana kucheza kombe kama hili, kombe kubwa. Na mpaka sasa hivi mimi nishaweka CV yangu mpaka sasa hivi kucheza finali kama hii, finali kubwa, na shukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi mpaka sasa hivi naenda kupambania taifa langu na timu yangu, basi turudi na kombe hapa.
Sisi kama wachezaji na waza mechi ya nyumbani tumepoteza kwa sababu mashabiki wetu walikuja wengi uwanjani, walikuwa wanatamani tushinde ile mechi na tumefungwa. Na sisi kama wachezaji tumekaa tumeongea ya kwamba mechi zote tulikuwa tunacheza tukiamua na kila mchezaji akijitume kwa nguvu zake zote tulikuwa tunapata matokeo. Kwa hiyo nadhani mechi ya pili tunaenda kucheza leo safari hii tunaenda kucheza na kila mchezaji anajua umuhimu wa hii mechi, kwa sababu kwa wachezaji wengine itakuwa mechi zao za mwisho za ligi, wachezaji wataenda timu ya taifa, na kwa hiyo ni mechi ambayo tunaenda kucheza kwa nguvu zote na kwenda kutafuta matokeo. Wale mashabiki ambao tunaondoka nao nadhani tutakuwa nao pamoja na watatusupport wa karibu, na wale ambao wanabaki hapa na wao watusupport na wao watuombee Mungu. Nadhani sisi tutaenda kufanya kazi zetu. Nadhani mechi nyingi nacheza kimataifa au ligi, Na nakuwa nacheza na wapinzani ambayo wananiangalia sana, wananichunga, hawaniachii space ya kucheza. Na kwa hiyo mimi mchezaji najua hilo. Hata mechi ya kwanza hii hapa walimuuliza akasema hajaja kucheza na Mayele, amekuja kucheza na Yanga. Alafu baadaye uwanjani nikaona nilikuwa na wachezaji wawili watatu walikuwa wananichunga. Yaani ili ilikuwa plani yao na nikafanikiwa kufunga. Na kwa hiyo najua na kule naenda kucheza na nadhani watakuwa na plan tena ya kunichunga, na mimi nitajitahidi na timu pamoja ya kutafuta ushindi. Striker ukifunga kila mtu anafurahi. Ulipo kama ufungi na watu wataongea. Kwa hiyo mimi najitahidi mechi ambayo nacheza na nikipata nafasi nazitumia vizuri.
Wadau mbalimbali wa klabu ya Yanga hapa nchini wameitakia kila la heri timu yao kuelekea mchezo huo wa mkondo wa pili wa fainali ya kombe la shirikisho la Afrika.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kufanya maajabu, tunaenda kushinda na kurudi na kikombe hicho. Tunawaahidi wananchi wa Tanzania watuombee dua, mambo ni mazuri, timu iko vizuri, wachezaji wana ari vizuri, wana nguvu vizuri, mambo yatakuwa mazuri inshallah. Kupoteza mchezo wa kwanza sio sababu kuwa mchezo wa pili tushindwe. Mpira ni dakika 90. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kufanya maajabu na Young Africans inshallah itarudi na kikombe bila wasiwasi.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia, tutapindua zulia, maana Waarabu hawatumii meza, tutapindua zulia la kahawa. Tutajitahidi sana, tutajitahidi kupiga kelele sana, tuwashangilie wachezaji wetu. Matumaini yapo, matumaini ya kubeba kombe yapo, na tunaomba Watanzania wote watuombee turudi na kombe. Inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na tutarudi na ushindi na kombe la Afrika.
Tuna kitu ambacho tunaenda kudhihirishia ulimwengu, sio tu Tanzania, ulimwengu, kwamba tulipoteza mechi ya kwanza, namba hazidanganyi, lakini fluku aliyofanya hapa kupata huo ushindi, tunaenda kudhihirishia kwamba Yanga ni kubwa kuliko wao. Niwaahidi mashabiki wenzangu na wananchi wa Tanzania kupitia rais wetu pendwa mama kwamba tunaenda kuleta kombe. Tunaenda kuleta kombe na kuheshimisha nchi yetu. Kwamba tunaenda kuleta kombe na kuheshimisha nchi yetu. Hili ndio jambo kubwa sana ambalo sisi kama mashabiki tumejipanga. Tutakuwa na vibe la mwanzo mwisho. Hatutojali mazingira. Tumezunguka na timu sehemu nyingi sana. Lakini hii ndio itakuwa full stop kwamba kile ambacho tunaenda kukilenga, tuende tukatie morali kubwa sana, tushangilie kwa hali na mali ili tuweze kuleta kombe hapa nyumbani.
Tuimalizie Yanga TV kwa kutazama tambo mbalimbali za mashabiki wakitoa ya mioyoni mwao kuelekea mchezo wa marudiano fainali za michuano ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo Yanga itawavaa USM Alger nchini Algeria.
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo. Wewe leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo hapa kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mpaka tumefikia mchezo huu, tumemaliza wa kwanza. Mchezo wa pili Mungu atatusaidia kwa chochote. Mwenyezi Mungu ukimwomba atakusaidia. Mechi ya pili tunakwenda Algeria, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutashinda, tutashinda. Wana Yanga wote dua dua. Yoyote alikuwa na babu yake, bibi yake, nani wake, aombe dua, itafika tu. Dua inafika Maka, itakuwa Algeria. Ndugu, nashukuru kwa hiyo.
Tuna uhakika wa kufanikiwa kwa sababu kama wao walitufunga hapa na sisi tutafunga kule, kwa sababu Yanga ni timu ambayo inaweza ikaonyesha maajabu popote na wakati wote, kwa sababu Waarabu kama wale sisi tushawafunga kwao. Kwa hiyo tuna uhakika na hata wale tunakwenda kuwafunga kwao, kwa sababu Yanga ni ya maajabu, kwa sababu hakuna mtu alitegemea kama Yanga itafika finali. Leo imefika finali. Sasa itashangaza kama mtu aamini kwamba sisi tunaenda kufanya maajabu kule ya kurudi na kikombe. Kwa vyovyote lazima turudi na kikombe, Mungu akipenda.
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu wao washajiamini kwamba sisi ametufunga nyumbani goli 2-1, lakini sisi hatujakata tamaa bado. Kama binadamu kule tunaenda kupambana kiaina ya yote, lazima tushinde, kwa sababu kama wao Wameshinda kwetu sisi na lazima tushinde. Kwa sababu sisi Yanga tuna historia nyingi sana za kushinda nje, kuleta kombe ndani. Hata kombe la lini lilikuwa linaitwa sile kombe la nini la Kagame. Sisi ndio walikuwa wa kwanza kuleta, tumeleta mataji mara mbili, tumeleta kombe nchi hii. Kwa hiyo sisi kushinda nje ni jambo la kawaida sana. Tunajua wao watajipanga. Kuna watu wanataka kutoa siku kwenye mchezo, siku wamewekewa nini, sio fanya nini, wanataka kuwatoa watu kwenye mchezo. Kwa hiyo sisi hatujatoka kwenye mchezo, tumejipanga vizuri, tunaenda kushindana, ili mradi tushinde, tulete kombe hapa tarehe 4. Tarehe 4 hapo kombe linakuja. Unaona bana, kuonyesha mfano kwa timu zingine zitakazoshiriki mwakani kwamba wajitahidi kama tulivyofanya sisi kufika fainali, na wao wafike mbali, tuonyeshe taswira nyingine katika nchi yetu ya Tanzania.
Tuna 90%, 10 tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tuna 90% ya kwenda kupindua meza na kurudi na kombe hapa Tanzania. Iwe mvua, iwe jua, iwe vyovyote vile, lazima kombe lirudi Tanzania. Tuna uwezo, tuna nia, tuna ari. Wachezaji wana uwezo, wana nia, wana ari. Kwa ni lazima kombe lirudi Tanzania. Hiyo ni lazima. 10 namwachia Mungu kwa sababu ni za kwake, lakini 90% ni kombe tunarudisha Tanzania.
Utakuwa mchezo mzuri zaidi. Naweza nikasema dakika 90 za mwanzo zimepita, tunakwenda kuzicheza dakika 90 zingine. Unajua Yanga hii ikiwa nyumbani, yani ipo kama ugenini, na ikiwa ugenini ndo ipo nyumbani zaidi. Najua wachezaji wenyewe kwanza wanajielewa, viongozi wanajielewa, mashabiki wanajielewa. Kwa maana hiyo uongozi umejipanga vya kutosha kwa mechi ya marudiano. Najua watu wengi sana walikuwa wanamzungumzia Aziz Ki. Aziz Ki ni mtu mwingine katika football of Tanzania. Aziz Ki ndo aliyoifanya Yanga inafika mpaka hapa. Aziz Ki kacheza na wachezaji wenzie, yani wamesaidiana mpaka wameleta Yanga mpaka hapa kwenye fainali. So wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga wote tuwe pamoja kuiombea Yanga huko inakokwenda Algeria. Kule tuiombee ifanye vizuri na turudi na kombe hapa.
Mchezo utakuwa mzuri na tuna matumaini na timu yetu kwa sababu historia inatubeba. Angalia toka Nigeria tumeshinda nje South Africa, tumewatoa wale wa Tunis kule. Kwa hiyo historia inatubeba. Bado tuna imani na timu yetu, tunakwenda kufanya vizuri insha Allah. Haijaisha mpaka iishe.
Mchezo utakuwa ni mchezo mzuri sana na hasa kwa upande wetu sisi wa Yanga, kwa maana kwamba hatuna ugeni na mechi za ugenini yani. Kwa maana tulienda Sudan tukashinda, tukaenda Nigeria tukashinda, tukaenda South tukashinda, na huu tunaenda kumalizia Algeria tutashinda.
Kwa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu wa jamaa washakuja kupata matokeo kwetu sisi hapa. Kwa watu wakubali. Lakini tunaomba Mwenyezi Mungu inshallah atatusaidia, na ninavyojua Yanga haijawahi kufeli mara mbili hata siku moja. Yanga haifeli mara mbili. Kwa sisi tunavyojua kwa jinsi kocha wetu alivyokuwa Nabi kwa mifumo yake na jinsi kuitengeneza. Tunajua mechi ya marudiano sisi Mungu atatujalia inshallah na tutashinda. Na ujue kaida ya Yanga inapokuwa nje ya uwanja, nje ya Tanzania, inakuwa kama iko Tanzania. Kwa sababu sisi tunajua timu tunavyocheza. Kwa kweli sisi tukubali, kwa sababu kwetu sisi tupate goli moja inakuwa ni draw. Tukishinda goli mbili sisi ndio tumeshinda. Kwa sisi tunaweka goli mbili kwa Yanga yetu sisi hapa na mechi inayofuatia hatuweza kukubali kabisa. Kwa sababu tukiingia pale tubidi tucheze mpira, hatuna ambacho tutakupoteza. Hatuwezi kudefense, tubidi tucheze. Timu inatakiwa icheze ipate matokeo. Na sisi tutacheza ili tupate matokeo, turudi na kombe nyumbani. Hicho ndio ambacho cha msingi ambacho tuko nacho.
Mchezo utakuwa mzuri sana, mchezo utakuwa mgumu, lakini namwamini sana kocha wangu. Namwamini sana kocha wangu, tutaenda kushinda. 90% ushindi tunarudi nao.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inatesa Afrika.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue.